Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hata sio hapo. Acha na chafuni.
Kwa kweli nisameheke ndugu zangu, labda watu sherehe ya mtoto mashallah, furaha, alafu mnaniona na dira, ni kwamba tu watu wameamua kwenye hali kama hiyo tuonekane hivi mbele za watu. Leo ni siku ambayo binti yetu mashallah Irambona Farhana, mtoto ambaye ni mwenye adabu sana, mtoto ambaye anajilea, mtoto ambaye anajituma. Kwa hiyo uongozi wa shirika Istiqama, kama tunavyofanya ihsani kwa wengine, hatukuwa na budi kuweza kumfanyia binti yetu huyu ambaye ni Irambona Farhana, mtoto ambaye amesoma, mkiangalia miaka yake, kuweza kuipata diplome. Takbir! Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe elimu ambayo itakayomfaa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amlinde na elimu ambayo itakuwa elimu mbaya. Mbele zenu ndugu zetu waheshimiwa, uongozi wa shirika Istiqama tunazitoa ahadi kumsomesha mtoto huyu mpaka aweze kumaliza university. Allah subhanahu wa ta'ala aturahisishie na atusamehe, awasamehe wale wote ambao waliotangulia mbele ya haki. Kwa hiyo leo kama kawaida yetu, mashallah, tunazitoa sadaka sehemu nyingi sana, na tumependa leo tuweze kutoa sadaka kwenye diplome ya binti yetu ambaye ni Irambona Farhana binti Ismaili, na akiwa mtoto wa Ustadhati Aisha, tuweze kuwapa mayatima angalao. Kwa hiyo sadaka hii nilikuwa na uwezo wa kuzigawa sehemu nyingine, ila hasha, nimepangilia niweze kugawa siku ya binti yangu ameipata diplome. Nina maswaiba zangu, marafiki zangu walioko Omani ndio ambao wamenipa riski, mwalimu, riski hiyo fanya unavyoweza. Kwa hiyo mimi nimeamua riski kutoa mbele ya watoto wa mayatima. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, familia, marafiki zangu, maswaiba zangu walioko Omani, Mwenyezi Mungu awabarikie. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala awasamee madhambi yao. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala shirika Istiqama Allah alipe nguvu zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, bila kuwapotezea muda, hapa kuna envelope, si maneno. Mkimuuliza kila mtoto ataambia chenye amepata. Ni uongozi wa shirika mashallah, tukiweza kuwagawia mayatima sadaka hii, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie. Pokea mami. Hawa ni mayatima ambao tunawafahamu, ni riziki zao hizi. Mtoto yatima, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mimi na yule aliyemlea yatima tutakuwa hivi. Kwa hiyo mayatima wakicheka, wakifurahi kwenye sherehe ya diploma ya mtoto wetu, Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumzidishia na kumbarikia. Hawa ni mayatima tunawapa sadaka hii, imetoka Omani kwa maswaiba zangu inshallah.
Halo. Naam,
Wanangu, sadaka hii imetoka Omani kwa marafiki zangu, wapenzi wangu.
mimi niko 1444.
Karibu
Sawa, ukifika nitatoka nje.
karibu. Nampakiwa wengine mayatima kwa sababu kuna zingine zimebakia.
Sawa, ukifika 14 niko 14, niko kwenye sherehe hapa.
Hapana, yatima sharti ni yatima, sharti ni yatima, sharti ya hii hela ni yatima. Nimuone mbele ya macho, sharti ya hii pesa. Na mtoto namba 43 yatima, njoo uchukue pesa. Sharti ya hii pesa ni yatima.
Nani? Akuja.
Hapana mama eti iko na yatima, ni hapa ni kabidhi.
Njoo, njoo, njoo. Pita huko.
Hairin faida. Sharti ni yatima, ambaye yuko hapa yatima aje. Nabakiza envelope tatu mikononi ni za mayatima. Yatima.
Baba basema hivyo.
Watoto ndio watoto. Hapana mama, mtoto yatima. Mtoto mwenyewe yuko hapa. Wakiwa nyumbani ni wengi. Wenyewe wako nyumbani ni wengi, nahitaji wenyewe wako hapa.
Ingia pita.
Sharti ya pesa ni yatima. Yatima aliyekuwa hapa, yatima. Anayejiamini kama ni yatima aje achukue. Yatima. Lazima tuende na sheria za kazi. Yatima akiwa hapa. Yatima.
Basema yatima mtoto, hawakusema yatima mkubwa.
Jamani, yatima. Nimeongea yatima aliyeko hapa. Wengi hawapo na wajua. Malikia, njoo chukue za wale kaka zako wawili wako pale. Malikia, kuna watoto wawili na 41 heri. Hapana. Ni wadogo, ni watoto wadogo, ndio sharti ya hii pesa, wadogo. Wale mayatima wawili wa kwenu pita hapa. Heri na Abubakari, pesa yao hii. Nataka tuoneshe hizo envelope inshallah, wanipige picha. Ina meni tuoneshe hizo envelope. Tuoneshe hizo envelope jamani, nipate picha.
Pandisia, nipandishe ile pandishe.
Na
Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, aongeze riziki, awapatie Aongeze vingine wakuwa natukumbuka si watoto wa mayatima. Amina. Na
Mfikirie ule mwalimu ule bwana. Sema sema sasa.
Mwenyezi Mungu amzidishie na yeye elimu aweze kuweza na hayo masomo yenye naendeleleshea, na azidi kuweza kila siku, na Mungu ampe elimu njema.
Naam, ikhwa almushahidin, اليوم معنا دبلومة للبنت إيرامبونا فرحانة وجميع الاستقامة للتضامن والتعاون تنمية كما تقوم بمساعدة الغير. فالآن وعد جمعية وعدت أمام الناس على أن هذه الجمعية ستقوم بتدريس هذه البنت حتى نهاية مدرستها. وهذه المبالغ كما تشاهدون من الأخوة دولة عمان. نسأل من الله سبحانه وتعالى أن يبارك لهذه الأخوة. مع السلامة. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa de quartier wetu quartier 4, karibu sana. Jamani vijana, mtazameni mheshimiwa. Unajua mtu mkubwa hawezi kusimamisha kwenye kiti, lakini ukimwona anakushinda miaka ni vizuri usimame. Kwa hiyo ukitazama hapa kuna baba mdogo huko kule nyuma, karibu. Baada ya kumsikiliza mke wa mheshimiwa Ustadha Kito Butoi, na siku ya leo amesema amevaa dira. Jamani, kwa kuendeleza vitu vyetu, naona baba mama imara sana katika harakati hizi. Kwa hiyo tukitazama shughuli zetu zinavyoendelea, Bwana Isa, chukua soda, anza kuwapa watu soda hapa mbele, watu wote wawe na soda, mambo yetu yaende sawa sawa. Mwenyewe atataka maji ya kunywa mpe maji, anataka soda mpe maji. Kwa hiyo tunakaribisha delege wa Dafara kwenye masomo, karibu. Nurahibu alqaida fi almadrasati allati darasat fiha albinti Irambona Farhana Ismail binti Ustadhati Aisha Juma. Tuna karibu, tunaguhaye kazi, karibu. Karibu. Jamani, huyu mnayemuona ataeleza mengi anavyomjua Farhana. Wanasema kila siku mtu mwenye sifa zake umpe sifa. Kwa hiyo ni ndugu yetu ambaye amekaa miaka na Farhana akiwa kiongozi wao kwenye shule huko. Karibu.